Bila shaka hii ni familia ya mzee Paskali Jecha eh?
Kabisa kabisa. Hao naona ni watoto wake kabisa wa kuwazaa. Huyo mtoto wake wa kwanza wa kiume, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu kama walivyokaa hapa.
Aha, manake hapa mpo wote, hamna ambaye hayupo.
Na sisi kama unavyotuona sisi ni wadogo wa marehemu. Na hii koti unaliona hili ni la marehemu kabla hajafariki ameniachia hili.
Majina yangu naitwa Sheila. Ni wakili wa marehemu Paskali Jecha. Mzee Paskali kabla hajafariki alikuja mahakamani kuandikisha urithi na mimi ndo nilikuwa wakili wake. Kwa hiyo hapa nimekuja hapa kuwasilisha kile alichokiacha kwa maandishi, hususan mali zake zote alizoziacha na walisi wake. Manake sio mimi nayesema wala sio mahakama inayosema, bali ni maneno yake mwenyewe Paskali Jecha.
Hayo maneno ni ya kwako ila nukuu ni ya wewe. Ongea vizuri basi kama ni wakili basi. Mbona unatuletea makando kando wewe wakili kweli wewe?
Loi Paskali.
Mimi hapa.
Sawa. Mwelonge Paskali. Mimi hapa.
Ndo dadao wa pili kutoka mwanzo huyo hapo.
Jamali Paskali.
Barasta. Dimedali dume la mbegu hilo. Toto langu la kiume hilo.
Frank Jecha.
Niko hapa. Sasa huyu ni mdogo wa marehemu pamoja na mimi hapa ambaye kaka yetu ndo katuaga. Koti lake ndo ile ameliacha kwa ajili
Ayubu Jecha.
mavazi. Ni mimi hapa naongea kaka mkubwa.
Sawa sawa. Bila kupoteza muda, niende moja kwa moja kwenye mgawanyo wa mirathi. Loi,
Ndio.
kwa mujibu wa maelezo aliyoacha babako Paskali Jecha, amekuachia nyumba ya wapangaji Tegeta itakayokusaidia katika masomo yako.
Sasa mwanangu, ile nyumba ya Tegeta ile babako ndo kajiteua kwa wewe umiliki uchukue kodi kwa ajili ya shule.
Ndio baba. Ndio.
Ila nakuahidi mimi nitaisimamia kwa sababu ukiangalia umri wako bado mdogo. Mimi nitaisimamia ile, nitachukua kodi zote. Nitakupeleka wewe nihakikishe unasoma, unamaliza na unaajiriwa mwanangu, sawa?
Sawa.
Kuwa na amani.
Mweronge, mimi hapa. Kwa mujibu wa maelezo aliyoacha babako, wewe amekuachia kiwanja Malamba Mawili na saluni iliyopo Sinza itakayo kuweza kujikwamua wewe na maisha yako.
Hapo kwa kweli mzee amefanya jambo la msingi sana. Ile biashara utaendelea kuifanyia vizuri na mimi nakuahidi mwanangu kile kiwanja nitajaribu kuongezea tofali hata 1000 kwa ajili ya msingi ili kwa muke katika nanilio katika maisha.
Jamali Pasco Jecha.
Ndio huyu hapa mtoto wake wa kwanza marehemu. Nami ndo babake mdogo.
Kwa mujibu wa maelezo aliyoacha babako marehemu Paskali Jecha, amekuachia hii nyumba hii na uwanja huu wote hapa, na pia amekuachia nyumba ya biashara iliyoko Kinondoni ambayo umepanga Wahindi, na amekuachia kadi ya benki. Vielelezo ninavyo, nitakupatia, utaenda benki kuu utaangalia kiasi kilichomo, vyote ni vyako.
Wakili?
Samani. Kwa mimi nalala wapi?
Mwelonge, unalala wapi, unaishi wapi, mimi sijui. Nimekuja kusoma vile alivyo usia aliyouacha marehemu kwa maandishi ya kisheria.
Sasa mimi nimepewa kiwanja, nimepewa saluni. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa wapi?
Ina maana mtoto wale saluni huyu? Mtoto wale kwenye kiwanja? Hivi wewe wakili, wewe una akili gani kama alioandika babako?
Hivyo vitu ameandika baba kwenye karatasi.
Tena kaa kimya. Baba zako tupo hapa, kaa kimya. Haya yote tunashughulikia sisi.
Naomba niendelee. Ndugu
Kwanza mjibu swali mtoto alokuuliza.
wa marehemu,
Mjibu swali mtoto alokuuliza.
hayo maswali mtajibishana nyinyi ndugu. Mimi hapa nipo kisheria, sija kwenye migogoro ya kifamilia. Nimekuja kusema maneno aliyoacha marehemu kwa maandishi kisheria zaidi. Kwa hiyo hiyo migogoro ya unalala wapi, unaishi wapi, mimi sivijui. Mniwie radhi kwa hilo. Frank Jecha na Ayubu Jecha,
Tuko.
nyinyi ni wasimamizi wa mali za hawa watoto.
Hivi wewe unajitambua wewe? Wewe unajitambua kweli akilini wewe?
Unasema
Kwa sisi tumeshakuwa baraza la mitihani, sio? Sisi tusimamie mali zao, unaona una akili wewe.
mbona shindwa kuelewa hapa? Mbona shindwa kuelewa mimi? Baba mdogo wewe. Baba mdogo. Hizi mali mbona zinagawanyiwa hivi kia nani nani hivi?
Kaa kimya, kaa kimya. Kaa kimya. Sawa, kaa kimya. Ninapozungumza mimi sitaki kuongea kitu chochote. Babu wewe.
Mbona nashindwa kufahamu hapa?
Unaongea kama unaongea kama unamsikiza mbwa huyo.
Kwa sisi mali zetu.
Baba mdogo, lakini sasa ameandika baba mule.
Kuhusu sisi mali inakuwaje?
Babako yupo hapa, unamsikiza mbwa kama wewe, mshenzi, kaa kimya.
Wewe, nyinyi.
Alafu wewe,
Je, kupigizana kelele hapa mimi na watu. Kaka, kaa chini. Tusichochane hapa. Mimi nimeacha kazi zangu huko kuja kuwagaia mirathi hapa. Mwenyewe mnajua mimi niacha vitu vingapi huko? Alafu mnakuja kunipigia kelele. Unadhani mimi nimekuja kusuluhisha mambo ya familia mimi hapa? Mimi hapa nipo kisheria.
Haki inatakiwa ifuatwe haki, inatakiwa ifuatwe haki tu.
Sije kuuza sura hapa. Kaka, kaka, takupa bongo wewe.
Inatakiwa ifuatwe haki tu.
sheria gani inakuruhusu kumtishia raia
Naomba nimalizie.
Mambo gani haya?
bastola?
Naomba nimalizie.
Sheria gani inakuruhusu kumtishia bastola?
Tulieni basi.
Mambo gani haya? Eh?
Nitawatia ndani nyinyi.
Haki ya kaka yetu.
Nitawatia ndani nyinyi. Nyinyi si mnajua mna uchungu eh?
Sisi tuna uchungu, sisi tuna uchungu. Huwezi kunitishia bastola. Huwezi kunitishia bastola.
Hiyo ni kaka yetu, ni kaka yetu. Mali zake zinahusika sisi kutumia mali zake.
Naomba nimalizie kusoma nani mirathi.
Huwezi kunitishia bastola na lazima nikufungulie mashtaka. Huwezi kunitishia bastola mimi.
Kaka,
Hakuna cha kaka, huwezi kunitishia bastola mimi na uchungu.
Hizo mali mimi yote tunagawana, zote tutagawana.
Huwezi kunitishia bastola.
Hizo mali zenu zote tutagawana tu.
nitakupeleka kwenye ndoo wewe.
Wote tunagawana wote.
Wewe nipeleke, huwezi kunitishia mimi bastola.
Zote tunagawana.
Mdogo wangu tutatishia sisi bastola.
Kaka, hizo mali mimi
Marehemu kaka yetu sisi unatutishia sisi bastola.
siwezi mimi.
Unapata hapo ujasiri wa kutishia sisi bastola? Ina maana unakuja kugawa mali kwa kibabe.
Mimi siwezi kukubali.
Yaani mali ya kakangu mimi unanitishia mimi bastola.
Yaani hizo mali ni za kaka yetu.
Unapata wapi ujasiri wa kututishia sisi bastola?
Yaani asilimia zote, zote.
Ina maana unakuja kugawa.
Sitaki midomo midomo, nitakuja nifyatue ubongo wa mtu mimi. Mnajua na mambo mangapi mimi nayawaza kichwani kwangu?
Mwanaume tumezamilia, umezamilia kutua. Haya tuue basi.
Haya, nyanyukeni kila mmoja akae sehemu yake. Mtulie, mimi sijamaliza hapa kwanza. Na mambo mengi ya kufanya.
Mimi niue tu hapa hapa.
Nchi inanitegemea mimi, hapo mnakuja kunipigia pigia kelele mimi.
Mimi niue tu.
Naomba mkae kwa kutulia. Sijaja kupigizana kelele na wanaukoo au wanafamilia hapa. Nimekuja kutimiza jukumu nililoruhusiwa na sheria inifikisha hapa kuja kwa gaya mirathi. Nimekuja kusuluhisha mimi mambo ya ugomvi mimi hapa. Hebu tuheshimiane jamani. Nina kazi nyingi za kufanya, nimeziacha. Nimekuja ili kuweka mambo safi, mnakuja kunipigia kelele hapa.
Niue kabisa kwa sababu haiwezekani mimi namhangaikia babangu, kakaangu mimi hospitalini.
Baba mdogo.
Namuuguza mpaka nataka nitoe figo. Leo hii unaninyanyasa na bastola.
Nyanyuka basi.
Unionezi kabisa.
Niache mwanangu. Mimi siinuki.
Unionezi kabisa.
Mwache tu mimi aniue.
Mdogo amka.
Niache aniue tu.
Mdogo amka.
Ah, mimi nipasue tu akili.
Amka mdogo. Amka.
Nipasue. Niue tu akili.
Mdogo amka.
Haiwezekani mimi ninyanyasike kiasi hichi.
Amka. Mdogo nyamaza.
Eh?
Nyamaza usilie.
Mimi unanitishia bastola. Mimi sikubali.
Nyamaza mdogo.
Wewe lazima mimi nikufungulie mashtaka wewe. Mimi huwezi kunitishia bastola.
Nyamaza, ila tunakiuka kisheria.
Mpumbavu kama wewe mtoto mdogo unanitishia mimi bastola. Unajua? Eh? Nyamaza mwana.
Sikubali. Kaka, mimi sikubali kaka.
Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza.
Hii mali mimi unanihusu.
Naomba nimalizie.
Nyamaza.
Kwa mujibu wa maelezo aliyoacha marehemu ndugu Frank Jecha, kama nilivyosema awali, na Ayubu Jecha, nyinyi ni wasimamizi wa mali za hawa watoto, na ikitokea limepatikana tatizo lolote kwa hawa watoto, nyinyi mtahusika, na ikitokea ubatilifu wowote mtahusika.
Wakili wewe uliokuja na bastola. Wewe uliokuja na bastola ndio utasimamia mali za hawa.
Wakili, mimi nimevumilia, mimi nimechoka.
Nimemaliza.
Sawa?
Haya mambo yote umefanya basi mkono mimi nalokota.
Wewe uliokuja na bastola, wewe ndio utasimamia mirathi ya watoto.
Na mimi sitakubali kwa kitu chochote kile.
Huwezi kutunyanyasa kiasi hicho.
Sitakubali chochote kile mimi.
Na lazima nikufungulie mashtaka.
Sitakubali chochote. Sasa bastola sasa juu ya mgawanyo wa mali.
Mwelonge na Jamali, kesho saa 1 mje ofisini kwangu, kila mmoja nimpe nyaraka ya mali zake. Tumeelewana? Nadhani mimi hayo ndio alikuwa amenileta,
Lazima nikufungulie mashtaka, haiwezekani wewe huwezi uje kututishia kwa pisto sisi katika maisha yetu.
naweza nikaenda.
Toka nizaliwe mimi sije kutishia bastola mtoto wa kike hata siku moja.
Jamani, poleni sana na msiba.
Wewe lazima nikufungulie mashtaka ya mshenzi. Na kuanzia sasa natangaza rasmi kwamba mimi ndo baba yako niliyobaki. Na ngoja nikae kwanza hapa niwape usia kabisa. Sitaki mtu yeyote aingilie kauli yangu. Sawa? Mimi ndo baba yenu niliyobaki. Huyu wakili wenu aliokuja hapa, mpumbavu anakuja kututishia sisi bastola, utafikiri kama sisi mbuzi ama ng'ombe. Iko kitu sisi tumeumia sana kwenye mioyo yetu. Kama mjaongea na huyo mtu wenu huyo, aje sasa tutishie bastola. Aje sasa tutishie bastola. Natengua hiyo kauli kwamba hapa kuanzia sasa yale mirathi yenu mlotajiwa kwa pale kwenye ile karatasi zake, mimi naivunja rasmi.
Wewe mali zako. Kaa kimya na bwana wewe. Bwana sikiliza. Mama yako kafariki, baba yako kafariki. Mimi ndio babako nilobaki. Sawa? Naomba unisikilize.
Alafu wewe huyu kakaangu umesikia?
Wewe.
Nitakupiga vichwa sasa hivi. Nitakutia vichwa. Kakaangu huyu.
Wewe
Wewe unasemaje? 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 Unasemaje?
Babako mwache.
Unapata wapi ujasiri wa kunijibu ovyo?
Alafu wewe, mimi nishakwambia huyu kakaangu Sasa mwendeshe ndeshe ujue kakaangu mimi namheshimu huyu.
Babako mwache, usimpige.
Mimi nahangaika na babako hospitali mpaka
Alafu nyinyi sikilizeni kwanza niwaambie nyinyi.
Sikiliza, wewe si ndo baba yetu mdogo
Msipokuwa makini, mkijikuta mnajua kila kitu, mtakosa kila kitu.
Babu kabisa.
Kwa sababu gani?
Nakucheka ngumi. Shenzi kabisa.
Yule sisi ni kaka yetu.
Ndio yeye ni kaka yetu na sisi ndio ni baba yetu.
Yule kaka yetu sisi. Na anatuhusu sisi.
Ndio, basi baba mdogo.
Sio nyinyi.
Kaka.
Na msiba umetugusa sisi.
What type of plane is this?
Nakutanguliza mimi naye ukapumzike kwa babako.
This is plane.
Shenzi.
Why I
Kaa kimya ninapozungumza mimi. Shenzi kabisa. Nakosa vyote. Uenda wapi? Kaa chini.
Tunaondoka.
Sasa wewe
Hivyo vitu kila mtu ana vitu vyake alivyogawiwa, mimi ndio hivyo hivyo.
Wewe kwa sababu
Mimi siwezi kukubali vitu vyangu nani vichukuliwe.
Utakosa kila kitu. Pumbavu.